Yote tutaipanda kwa mwaka mmoja.
Naam, kwingineko ni kwamba idara ya kilimo katika kaunti ya Siaya kwa ushirikiano na wadau mbalimbali katika sekta hiyo wameanza kutoa hamasisho kuhusu umuhimu wa wakulima kufanya tathmini ya udongo shambani ili kubaini viwango vya kemikali pamoja na mimea bora ya kupanda haswa wakati huu ambapo maeneo ya Magharibi na Nyanza yanasubiri kwa kuanza msimu wa mvua fupi. Aidha, waziri wa kilimo kaunti ya Siaya Sylvester Kokoth ameeleza kuwa hiyo ni mojawapo ya juhudi za mikakati zinazowekwa kuhakikisha Siaya inapata chakula cha kutosha kutoka kwa mashamba ya wakulima. Mafunzo hayo kwa wakulima yanatarajiwa kukamilika siku ya Alhamisi, kilele chake kikiwa ni kufunguliwa kwa maabara maalum ya kuwaruhusu wakulima kupima udongo shambani, mbali na kushauriwa jinsi ya kufaidika na kurekebisha hali ili kupata mazao bora.
This activity is covering the whole of Siaya County. We are in collaboration with the Department of Agriculture, Siaya County, in support of the USAID program KCDMS. We plan to reach out onto the whole county in terms of soil testing and awareness, so that all farmers in Siaya County can bring their soils for testing.
In Siaya, we are targeting about 6,000 soil pH tests and 200 complete tests that will provide comprehensive analysis of all the micro and micronutrients in the soil to support farmers understand the essence of and importance of testing their soils so that they can make corrective measures in an appropriate time, and especially as we approach the short rains, to support them in making amelioration that will improve productivity not only in the short run but also in the long run.
Wadau wa usalama kutoka kaunti za Nakuru na Uasin Gishu chini ya